Halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati ya fedha tuliomba mabadiliko ya fedha kiasi cha shilingi milioni 187 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kibali kile kilitolewa na nyumba zile ziliweza kujengwa katika shule ya sekondari Barabarani, nyumba moja yenye uwezo wa kuishi familia mbili kwa gharama ya shilingi milioni 50. Lakini tulijenga katika kata ya Magagura nyumba moja ya shilingi milioni 50 yenye uwezo wa kuishi familia mbili. Tulijenga tena nyumba nyingine katika kata ya Mpandangindo, waheshimiwa madiwani wote wako hapa, nyumba moja kwa gharama ya shilingi milioni 37 yenye uwezo wa kuishi familia moja. Lakini pia tulijenga nyumba nyingine yenye gharama ya shilingi milioni 50 katika kata ya Litapwasi yenye uwezo wa kuishi familia mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama alivyosema Mheshimiwa kamati kwamba halmashauri imejipanga. Kwa tuliona upungufu wa vyumba vya madarasa kwa shule za sekondari sio mkubwa vile ukilinganisha na shule za msingi, lakini fedha hizi sasa shilingi milioni 187 zikapelekwa katika kata hizo kwa ajili ya kujenga nyumba hizo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumba hizi zimekamilika na zote tayari walimu wanaishi. Waheshimiwa madiwani katika kata nilizozitaja wako hapa kwa ajili ya kuthibitisha katika baraza lako tukufu ninachokizungumzia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa shule za msingi na kwenye changamoto hii ni kubwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifuata mwongozo wa elimu unamtaka kila mwalimu apate nyumba ya kuishi, kila mwalimu apate nyumba ya kuishi na sio walimu wachache. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Mwenyekiti kasungura ni kadogo, tunakagawana hivyo hivyo kwa kadiri tunavyofanyaje, tunavyopata. Kwa mfano nikirejea bajeti ya 23/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti hiyo kwa upande wa shule za sekondari tumeelekeza nguvu katika kujenga mabweni na mabwalo. Kama tunavyoona sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwa maana ya watoto walale shuleni. Nikitolea mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa 22/23, mwaka wa fedha tunaotekeleza sasa, halmashauri imepokea shilingi milioni 142 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wanafunzi katika kata ya Maposeni, shule ya sekondari daraja 2. Lakini hali kadhalika mpango huo Mheshimiwa Astrida, diwani wa kata ya Parangu, yuko hapa. Mpango huo pia unaelekezwa katika shule ya sekondari Jenista Mhagama pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukishajenga mabweni sasa, ina maana watoto walale pale. Wakilala pale wanakula wapi? Na ndio maana kwa upande wa shule za sekondari sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeelekeza nguvu kubwa kwa ajili ya kujenga sasa mabwalo na hayo mabweni, ili sasa wanafunzi wetu wanaolala bweni waweze kupata mahali pazuri pa kupata vyakula vyao kuanzia mlo wa asubuhi mpaka mlo wa jioni. Lakini sasa changamoto ya nyumba za walimu si kwamba imeisha kwa shule za sekondari. Tunaendelea kutekeleza kama Mheshimiwa Mzui mwenyekiti wa kamati alivyosema, tumeendelea kujipanga. Ila kwa mwaka 23/24, Mheshimiwa Mwenyekiti, ile shilingi milioni 200 ambayo imeulizwa hapa na Mheshimiwa diwani kaka yangu Temi kwamba milioni 200 hiyo inajenga nyumba ngapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, itajenga nyumba 4. Kila nyumba kwa gharama ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba zenye uwezo wa kuishi familia mbili kila moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutazitawanya katika kata na vijiji kama ambavyo nimeliongelea hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumbushe tu kwamba bajeti hii tuliwasilisha katika vikao vyote kuanzia katika kamati zetu mpaka katika baraza lako tukufu na ilipitishwa hapa.